Assalamu alaikum. Leo tuna upishi wa kuku wa mjiti. Kwa English ni chicken lollipop. Na hapa nitatumia vipapatio na nitaonyesha jinsi ninavyovikata. Nikata kama hivi vipande viwili. Na nitaanza mwanzo wa mfupa kukata ngozi kuitoa. Alafu nitaanza kuiminya kwa nyama juu chini. Ihakikishe mfupa huo uko juu na nyama yote iminyike kwa chini kama hivyo mnavyoona. Uhakikishe mfupa huwe hauna nyama. Na hiki kipande kile kingine kilikuwa na mifupa miwili, na pia unaweza kutengeneza design kama hiyo, na pia nitaonyesha hivyo ninavyofanya. Unakata kama vile mwanzo sawa sawa. Unaanza kuikata nyama mwanzo kidogo upate jinsi ya kuisogoza mifupa. Na huu mfupa mdogo, katika mifupa iko miwili, mmoja mdogo mmoja mkubwa. Unatoa mdogo wake huu ndio unautoa, unawacha huo mkubwa. Na uhakikishe mfupa hauna nyama, ni kama hivi. Iwe na ndani kama hivi tundu. Na hapo nitatia maji ya moto kidogo nipate kuwaosha kuku. Na nitatia kwenye chujio na hakikisha watoke maji vizuri. Nitaweka kwenye tishu, hakikisha maji yatoke vizuri katika kuku, yamekauka maji. Na hapo nitatia pilipili manga nusu kijiko, Kitunguu saumu, tangawizi kijiko kimoja na chumvi kijiko kimoja. Unachanganyisha mchanganyiko wako, changanyisha vizuri. Na hapo natumia viazi viwili, karoti moja nimekreti, pilipili boga nusu milkreti na chizi. Na nimetumia pilipili manga nusu kijiko na chumvi. Na utachanganyika mchanganyiko, hakikisha umechanganyika vizuri. Na hapo kama ninavyoonyesha huyo kuku ndani na tundu, nachukua hivyo viazi, hivyo vitu nilivyochanganyisha na ndani ya hiyo kuku. Na uhakikishe ukitia, usitie nyingi sana size, kuku apate kufunika vizuri, asiwe wazi. Na hapo umetumia unga ngano nusu kikombe, yai moja, chumvi nusu kijiko na maji uhakikishe umetia barafu. Nachanganyisha, hakikisha mchanganyiko usiwe mzito sana, uwe kama hivi nitavyoonyesha mimi nitavyokuwa. Uwe kama hivi. Na hapa natumia unga huo ni unga wa mkate, unaweza kutumia unga wote hata ukikuwa nao. Unaweza kuchukua hata bread ukasaga, ukauanika, ukafanyia pia kama huna kama ule utumia mimi. Na hapo naanza kukaanga. Na unakaanga kwa dakika 7. Nao kuku ndio wapo tayari kama hivyo mnavyowaona, na ni wazuri na ni watamu sana, na nitawaonesheni ndani walivyokuwa. Na msisahau kucomment na kusubscribe na kushare na marafiki zenu.